Kupitia kikao hiki pia nimpongeze diwani wetu. Leo sio mteule, wewe leo ni diwani full, diwani wa kata ya Ngoywa, Mheshimiwa Leonard. Naomba sasa ukajipange, uliza kwa wenzako mnafanya nini ili wewe sasa uitoe Ngoywa hapo ilipo iendelee kusonga mbele. Ninaamini bila umoja, bila mashirikiano, lakini bila mashauriano tutakwama, lakini tukishauriana kwa pamoja kama maandishi yanayosema, maandiko ya Mungu yanayosema tukinia mamoja, hakika safari yetu ya kuipelekea Sikonge maendeleo itakuwa ni nzuri sana.
Mimi Leonard Mwagala Kwilasa ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, nitakuwa mwadilifu na mfano kwa utumishi wa umma na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Tatu, sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu, isipokuwa kwa maslahi ya umma. Nne, nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Tano, nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo kwa maslahi ya umma. Sita, sitaomba ushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Saba, sitaomba kutoa wala kupokea zawadi au fadhila za kiuchumi au za kisiasa au kijamii zilizoruhusiwa na sheria. Nane, sitatoa shinikizo kinyume na sheria, kanuni, taratibu na mwongozo katika utendaji kazi za umma, hususani ajira, kupandishwa cheo, kuchukua hatua za kinidhamu au kuingia mikataba mbalimbali. Tisa, sitatoa taarifa za siri za serikali au za mteja kwa watu wasiohusika isipokuwa kwa maslahi ya umma. 10, nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepuka mgogoro wa maslahi wa aina yoyote, na endapo utatokea uamuzi wangu utazingatia maslahi ya umma. 11, nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, undugu, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. 12, nitaepuka tabia ambazo inavunja sheria, heshima ya uongozi au umma, hata nitakapokuwa nje ya mahali pa kazi au nitakapoacha kazi. Tamko: ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyo katika hati hii ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba ukiukwaji wa mashauri hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya uongozi wa umma, masharti ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya utumishi wa umma, Sheria ya ununuzi wa umma, sheria ya kudhibiti mgongano wa maslahi na sheria nyingine za nchi na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.